Hali gani mtazamaji wa kipindi cha Chapesa Media, kama kawaida yetu na kazi yetu sisi Chapesa ni kukuletea burudani ambazo zinaendelea katika game ya Tanzania sehemu zote zile, lakini kwa sasa na touch katika upande wa mpira. Niko na Nyamisimba. Bwana, inakuwaje mkurugenzi?
Da, fresh brother.
Kama kawaida?
Nashukuru Mungu.
Hali gani mkurugenzi?
Da, bwana njema rafiki yangu, mambo yanaenda.
Hivi game la jana nafikiri tumeliona la Simba dhidi ya Namungo.
Yes, game tumeiona, game nimeiona kiufupi. Game ilikuwa nzuri kwetu na ukizingatia kwamba Simba Sports Club so far tumetoka kufungwa na tumetoka, yani baada ya kufungwa afu tunaenda kukutana na hiyo game. Kwa hiyo ni game ambayo ilituhitaji lazima tupate point.
Jana umeonaje mchezo wa Simba dhidi ya Namungo? Na Simba jana wametoka ushindi wa goli 3-0. Unauzungumzaje mchezo wa jana?
Mchezo ni mzuri na kitu ambacho cha kipekee zaidi kwa wanasimba ambacho tulikochokuwa tunakiangalia jinsi kikosi chetu mwalimu anavyoweza kukirotate. Naelewa eh? Kwamba baada ya wachezaji wale ambao waliokuwepo game iliyopita, jana ameanzisha wachezaji wengine na jinsi gani ya kuangalia anavyoweza kupata matokeo. Na kitu kizuri kwetu kwamba tumepata matokeo, hicho ndio kitu kizuri zaidi kwetu sisi na tunashukuru kwa matokeo tuliyoyapata jana. Na unajua sasa hivi game imeshakuwa tight, yani mpira sasa hivi mechi za Simba sasa hivi zimeshakuwa tight sana. Na utaiti ambao unaonyesha kwamba tunacheza mechi huku tukiwa tunaangalia kwamba mtani wetu apoteze. Kwa hiyo kitendo cha mtani wetu anavyoshinda sisi tunazidi kunyong'onyea na kuumia, lakini kwetu sisi maombi yetu tunapeleka kwa wachezaji kila siku wawe vizuri, waamke wawe fiti, wawe safi. Kila game ya Simba sasa hivi kwetu sisi ni final. Kila game ya Simba sasa hivi inahitaji tushinde. Hayo ndo malengo yetu na hilo ndo dhumuni kuu kama tunahitaji bado kushindania kwenye NBC ligi yetu ya nyumbani. Kwa hiyo kama tunahitaji kushindania hiyo, kwa hiyo tunahitaji sasa hivi kila game yetu tunayocheza tunahitaji kushinda. Hatuhitaji tena sare wala hatuhitaji tena kuluzi mchezo wote hapa katikati. Tunahitaji tushinde, na huku tukizidi kumuombea mabaya mtani wetu aweze kufungwa au asale michezo mitatu ili na sisi tuweze kukaa kwenye hali nzuri zaidi.
Okay. Sasa Fadlu jana ndo alikuwa mwanzilishi na wakati huo Kibu alikuwa amekaa benchi, si ndio manake? Hii unaionaje?
Ni kitu kizuri kwamba mwalimu lazima tunaposema dirisha dogo linakuja, tunahitaji kuna wachezaji kama umesikia wako kwenye tetesi ndani ya Simba Sports Club wanahitaji kuongezwa, kwamba tunahitaji tuongeze wachezaji pale tunavyoona kuna madhaifu ya wachezaji wengine waliokuwepo. Huwezi ukamleta mchezaji ikiwa kuna wachezaji wengine haujawaona kiwango chao. Kwa hiyo anachokifanya mwalimu kurotate kikosi, kuingiza wengine ili kujua kwamba ninavyosema fulani hanifai, hanifai vipi, au ninavyokuwa na mbadala. Mfano kama mechi na Yanga, unaona kabisa baada ya kuumia Yusuf Kagoma aliyoingia kuwa mbadala vile, baada ya kuumia beki wetu naye unaona bado naye unaona baada ya pale yani timu ikawa kama vile imeyumba, imesheke, umeelewa baada ya kuumia Hamza. Kwa hiyo ni kitu ambacho mwalimu anafanya kwamba kila mtu apate nafasi, kila mtu apate kucheza ili aweze kumuona zaidi na ajue ubora wake uko wapi na ubaya wake uko wapi, ili hata anapohitaji kumtumia isiwe surprise kwake kwamba kuona huyu mchezaji fulani kaumia, ngoja fulani nimwambie aende akacheze. Maelekezo yanakuwa mengi sana kwenye benchi la ufundi pale uwanjani, mchezaji akiingia anafanya vitu vingine tofauti kabisa, lakini unapokuwa una uhakika kwamba huyu aliyeumia lakini akiingia fulani inakuwa ngoma inakuwa ni ile ile, kwa hata mwenyewe unajiamini zaidi.
Okay. Sasa Steven Mukwala yeye ana mechi nyingi sana zinampita.
Yes, ana mechi nyingi zimempita na hivi so far hivi karibuni umemwona mwalimu naye anamjaribu naye kwenye kikosi, anaingia anampa ule uaminifu na unaona anajitahidi naye anapambana, anafanya vizuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho mwalimu anachokifanya kwamba kila mtu anampa nafasi ya kucheza ili baadaye sasa unajua tunaelekea kwenye dirisha dogo Unaelewa bado kama mwezi mmoja miezi miwili tuende kwenye dirisha dogo. Kwa hiyo anampa nafasi kila mtu ili hata anapokuja kuambiwa bwana wewe safari yetu na sisi, yani safari yako na sisi imeishia hapa, asiwe na manunguniko kwa sababu alipewa nafasi akashindwa. Unaelewa?
Sio kwamba kuna sintofahamu hapo.
Hapana, hakuna sintofahamu yoyote kwa sababu kama nimesikia kuna tetesi zinazunguka kwamba hata mwalimu bado anaona kikosi chake zinahitaji kuongezewa. Yaani mwalimu anahitaji kwenye kikosi chake kuna watu kuongezewa. Na sehemu alizozitaja ambazo zinazozunguka ambazo sijazifuatilia kiuhakika, lakini ni zipo ni ziko hivyo. Anahitaji beki, anahitaji nafasi ya kati pale namba 10, anahitaji striker. Kwa hiyo yeye mwenyewe pia anaona, kwa hiyo anahitaji wachezaji watatu kuja kuongeza nyama kwenye kikosi chake kiwe bora zaidi kuelekea msimu huu.
Okay.
Kocha Mgunda kwa mujibu wa Simba wamevunja mkataba naye kwamba hayupo tena ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, kwamba Mgunda rasmi kwa taarifa ambazo zinazoenea kwenye mitandao kwamba amejiunga na timu ya Namungo FC ya kutoka Mtwara Ruangwa, unaelewa, wauaji wa kusini hawa. Kwa hiyo kutoka kwake ndani ya Simba Sports Club, kwa mimi Nyamisimba ukiniuliza naliona pengo, kwa sababu mimi kiukweli naongea ukweli kama mshabiki wa Simba na kama mwanachama wa Simba. Mimi ukiniwekea Mgunda, ukiniwekea Matola, naenda na Mgunda. Unaelewa, mzee wa bolu linalotembea naenda naye kwa sababu namuona ni kocha ambaye ndani ya Simba Sports Club kama tungeweza kudumu naye, tungekaa naye vizuri, angetugea kitu au na yeye angepata kitu na si angetugea kitu. Kwa hiyo kwenda kwake Namungo ni kile ambacho kuona kwamba kama kocha mpira, kocha mkubwa kabisa alikuwa kocha wa Coastal Union, unaelewa. Baada ya kutoka kwake hata uliona Coast iliumba kidogo, ilisheki mpaka wamejitafuta, mpaka sasa hivi wanaelekea kujipata. Bado hawajajipata, wanaelekea kujipata. Kwa hiyo Mgunda ni kocha bora sana ndani ya ardhi yetu ya Tanzania, na uhakika hata kwenye hizi timu zetu za taifa kama anapewa Mgunda, timu itafanya vizuri zaidi. Tuache, unajua Tanzania tuna ushamba. Mimi nasema tuna ushamba. Tunataka kuamini wageni wanaotoka nje ya Tanzania ni bora zaidi kuliko wa Tanzania. Na huu ndo ushamba ambao unatuumiza sana wa Tanzania. Unaelewa? Lakini ipo siku atapokuja Mgunda kuaminiwa, iwe kwenye taifa hili, kwenye timu ya taifa au hata kwenye klabu yoyote ambaye matakwa yake anayotaka yakatekelezwa vizuri. Unajua shida moja wanaangushwa na makocha wetu. Unaenda kwenye timu ambaye ni timu imekuchukua. Mfano sasa hivi anaenda Namungo, alafu akafika Namungo akakuta kwamba kuna baadhi ya wachezaji hawawezi kuperform vile anavyotaka, akatoa option kwa viongozi kwamba nahitaji wachezaji hawa na hawa waletwe. Wale wachezaji ukija kuangalia labda kwenye ligi yetu hawapo, wanahitaji watoke nje. Kwa unakuta zile gharama za usajili hizi timu haziwezi, au unakuta kwamba zinashindwa. Ndio pale unaikuta timu ya kawaida afu kocha Mgunda yuko pale, unakuta bwana anafungwa, unachukulia kwamba Mgunda kocha wa kawaida mbona anafungwa? Lakini kama anapewa nafasi yake vizuri, wachezaji anaowataka wanaletwa, ni makocha ambao wanaweza kucompete hata na makocha wetu hawa wanaotoka wa kigeni, wanaotoka nje. Ni kocha ambaye mzuri zaidi, ni kocha ambaye kwanza ana falsafa ya mpira, anataka mpira uchezwe. Hataki sijui mambo ya kujilinda, hataki sijui, anataka hata kujilinda kwake anajilinda kwa nidhamu kubwa, lakini anaipenda sana kwenda kushambulia. Kwa hiyo ni kocha ambaye mzuri sana. Kwangu mimi naweza nikasema kutoka kwake ndani ya Simba Sports Club ni miongoni mwa pigo ambalo naloliona. Unaelewa, japo wengine wanaweza kusema wewe unaongea nini, ni pigo ambalo mimi naliona. Na kwenda kwake Namungo kwake ni heri zaidi, kwa sababu bado anaishi kwenye maisha yake ya mpira na kule ameenda kujitafutia riziki zaidi ya maisha yake. Kwa hiyo huwezi kuzuia, unaelewa. Sio Mgunda kaachana na Simba, ila Simba wameachana na Mgunda. Yes. Kitu kizuri sana kwa wana Simba, na hii nitoe ushauri, nafikiri hata kama clip wanaipata hata benchi la ufundi wanaweza kaitumia. Simba iko kwenye position nzuri sana kwa wakati huu. Unajua moja ya timu ambazo katika ligi yetu ya NBC, unaelewa, hizi timu zingine za pembeni ukiitoa Yanga, ukiitoa Azam, timu zote zinazokuja kucheza na Simba zinahitaji kuja kucheza kufunguka, kwa sababu wakijua kabisa kwamba Simba tukifunguka tunamfunga, unaelewa. Kwa hiyo hii ni advantage kwa kocha na benchi la ufundi kwamba kama timu zote zinacheza kwa kumdharau Simba, kwamba kwa kufunguka, kwamba wakajua kwamba muda wote wanaweza kupata matokeo, muda wote wanaweza kupata ushindi. Advantage kwa kocha inakuja vipi? Aandae kikosi chake kwamba akijua hawa wanafunguka, kwa hiyo watumie madhaifu ya wale wanaofunguka kwenda kupata. Ndio maana unaona game ya Mbeya tumepata ushindi dhidi ya Prison, tumekuja Namungo tumepata ushindi wa goli 3, kwa sababu timu tunazocheza nao hazihofii. Mpinzani wetu tunamsemea Yanga, akicheza na hizi timu anapata shida sana ya ushindi kwa sababu zinajilinda zaidi, unaelewa, na zinacheza kwa tahadhari kubwa. Lakini wanapokuja kucheza na Simba wanakuja kufunguka wakijua kwamba wote tuko sawa, utofauti wetu kwamba huyu anaitwa Simba, huyu labda anaitwa Namungo, anaitwa Coast, unaelewa. Lakini kwa uweledi wa wachezaji wa Simba na kwa ushupavu waliokuwa nao na kwa uwezo pia waliokuwa nao, mwalimu Fadlu anaweza akatumia hiyo chance kwenda kuwaadhibu zaidi timu pinzani ambao wale wanaokuja bila heshima kwa Simba, na ikawa advantage kubwa sana. Kwa hiyo kwa mechi hizi mbili tulizocheza, matokeo yaliyotokea kutokana na hizi timu ndogo zinavyoenda kwenye mchezo, wakaichukulia Simba kwamba kana kwamba anaweza kupimana nayo ubavu, kwamba ni timu ya kawaida, kwa sababu akiangalia matokeo yetu sio mazuri hivi karibuni, kwamba tumetoka kusare na Coast, tumefungwa na Mtani goli 1. Kwa hiyo wanavyokuja wanajua bado tuna ile emotion ya kusema kwamba timu inavyoingia uwanjani wanajua kabisa hawa bado wana ule mcheche ule wa kufungwa, kwa hiyo tunaweza tukawafanya chochote. Ndio maana unaona watu wanapigwa za kutosha. Na hii ni advantage kubwa sana upande wetu na upande wa mashabiki na upande wa wanachama wa Simba Sports Club. Tuliumia sana Baada ya ile game, kwa sababu hakuna Mtanzania ambaye anayeshabikia Simba na hata yule mwenye mapenzi mema tu na mpira wetu wa Tanzania, maamuzi aliyofanya Ramadhani Kayoko aliyafurahia, kila mtu aliyazungumza, na unakuta story bado zinaendelea mpaka leo. Hatujui TFF na bodi ya ligi wataamua nini, lakini kuhusu issue ya uwanjani iliyotokea haiwezi kuharibika tena, imeshatokea hivyo kwamba mtani kaishachukua pointi 3, hiyo haiwezi kufutika. Hapo hata ikitokea adhabu ni adhabu ya Ramadhani Kayoko, sio adhabu ya kumnufaisha Simba tena, hiyo haipo, tumeshafuta. Sasa hivi tunaangalia mbele, na unaona mechi yetu baada ya pale tumesafiri tumeenda Mbeya kucheza na Prison, tumepata ushindi, tumerudi hapa tumekuja kucheza leo na Coast na tumecheza jana na Namungo tumepata ushindi. Kwa hiyo tuna focus mbele, hatutaki tena kuangalia nyuma. Sisi kawaida yetu wana Simba, na hii ipo ndo falsafa yetu tuliojitengenezea kwamba tukishakifanya leo hatutaki tena kukikumbuka, iwe tumeshinda iwe tumefungwa. Kwa hiyo hatutaki tena kukumbuka kile, ila kitakuwa kwenye kumbukumbu zetu kwa kukaa na kufikiria kusema kwamba inakuwaje, tulipoteza vipi, tunafanya fanya vipi, kwa nini fulani anatufanyia hivi. Hiki ni kitu ambacho sisi binafsi tutajiuliza na benchi la ufundi wakiwa wanajiuliza, na sisi mashabiki pia, walituini wapi, tatizo lilikuwa wapi, shida nini. Lakini hatutaki kukumbuka tena yale, kwa sababu kitendo cha kukumbuka ukiwa kama mchezaji ndani ya pitch unakumbuka matokeo ya nyuma, tayari umeshafungwa. Yaani kabla hata mpira hujaingia kwenye wavu umeshafungwa, kwa sababu akili yako itafikiria Nzengeli alinipiteje, unaelewa eh? Utaenda kwa Kijili, Kijili ukikaa kwenye kulinda kaa hivi, unaelewa. Kwa hiyo hata ukipigwa mpira wa kona, cha kwanza utamwangalia Kijili yuko wapi, ili umfuate Kijili umwambie bwana usikae hivi. Lakini pia kuna kitu kimoja nakiona kwenye ligi yetu, na hii nimeiona mechi mbili ambao nimeziona, zipo mechi za nyuma nilizoziona, lakini nimeziona sana kwenye mechi mbili. Nimeangalia mechi ya Simba ambao goli anajifunga Kijili, nimeangalia pia hata mechi ya leo ya Yanga na Coastal Union, goli ambalo Coast anakuja kusababisha ni matokeo yale yale. Kuna kitu kimoja walimu au benchi la ufundi hawaelekezi wachezaji. Unajua unavyoenda kuzuia mpira wa set pieces au mpira wa kona, unaelewa, unavyoenda kuzuia, huwezi goli lako liko hivi, yani ili goli tushukulie goli limekaa hivi, alafu ukakaa ukawa unaliangalia goli lako. Kwa hiyo mpira unavyokuja ukiugusa una advantage kubwa sana ya kujifunga. Unaelewa? Ukitaka kuzuia mpira lazima ukae usawa wa goli lako, ulipe mgongo. Yaani goli lako huku upande wa golikipa uupe mgongo, mpira utakuja usawa huu ambao unauona, unaweza ukauclear kivyovyote na ukaenda mbele. Kwa hiyo hili ni tatizo naangalia kwenye timu zetu. Nafikiri kuna wakati sasa waanze makocha kuwafundisha wachezaji jinsi gani ya kuweza kuzuia mipira ambayo inayokuja golini kwako ya hatari zaidi. Wachezaji wengi elimu hii hawana na hawajui. Kwa hiyo hilo ni tatizo ambalo nafikiri benchi la ufundi la Simba na baadhi ya timu zingine haya madhaifu watakuja kuyatumia. Timu yenye weledi ikishajua mna madhaifu kama hayo ni rahisi zaidi kutumia. Angalia mistake ya leo ya Coastal Union, tayari wamewapa point Yanga, wanaenda wao wanafanyaje? Ile ni mistake ambayo imetokea, mpira mchezaji jinsi alivyokaa, mpira umekuja umemgonga kwenye miguu, umemgonga kauingiza golini kwake, watu wamepata advantage, wamefungwa. Kwa hiyo ni mistake kama hii inakuwa inaumiza sana. Yes.
Kwa kumalizia mechi yote ya jana jinsi ambavyo umeiona na kikosi ambacho wewe unakishabikia. Naomba maoni kwa kikosi ambacho unakishabikia jana nzima, yani umeionaje kikosi chako ambacho unakishabikia?
Kikosi jana kilikuwa kizuri, kikosi jana kilikuwa kizuri sana, na kikosi kilikuwa kizuri kwa sababu unavopumzisha wachezaji ambao unahisi wameshatumia nishati nyingi na kuingiza wale ambao wametumia nishati ndogo, ina maana kwamba unataka mlingano, wale walikave wakija kwenye mechi fulani wakupe kitu. Hicho ndo kinachohitajika. Na unavokuwa na wachezaji zaidi ya 30 umewasajili kwenye timu yako na unahitaji hawa wachezaji wacheze, japokuwa sheria za FIFA hauwezi ukawaingiza wote 30 uwanjani, au sio eh? Kwamba wanaruhusiwa wachezaji 11 waingie kwenye pichi wakagombanie kile unachohitaji. Kwa hiyo lazima utengeneze kikosi chako kiwe kina mfumo wa kubadilishana, au wazungu wanasema kurotate, kwamba unakuwa na wachezaji hawa, unakuwa na hawa, unakuwa na huyu, unakuwa na huyu, ili mnasaidiana, ila mwisho wa siku kwamba wote waonekane wamefanya kazi sawa na bado wana nishati ya kutosha. Sio ile kwamba mtu katumika sana alafu nguvu hana, siku unapokuja kumhitaji kwenye mechi muhimu yule mtu hawezi kukupa kile unachokitaka. Ni kitu kizuri sana wanasimba, tumefurahi jana kuona kikosi kwamba maingizo mapya, na jana umemwona Dese Mukwala, unaelewa eh? Anafunga Mavambo jana anafunga goli moja zuri kabisa, pia katoa assist jana. Kwa hiyo unaona ni kitu ambacho lazima hawa watu, unajua kwanza hakuna furaha kama unavomchukua mchezaji kuja kwenye timu, unaelewa? Kwa mfano Simba Sports Club, Wachezaji waliokuwa kwenye ukanda wetu Afrika Mashariki wanatamani sana kuja kuchezea hii timu. Yaani mchezaji yoyote, mimi nakumbuka kama misimu miwili iliyopita kuna mchezaji kabisa yeye aliomba kuja kuchezea Simba. Sikumbuki anatoka Uganda kama sio Uganda Kenya, aliomba kabisa kuja kuchezea Simba. Yes, anatoka Kenya. Unaelewa? Aliomba. Unaelewa? Alikuwa anaitwa Francis Kahata. Unaelewa? Yule mchezaji kipindi tumemchukua Meddie Kagere, Meddie Kagere anakuja kucheza, unaelewa? Wale walikuwa ni marafiki. Kwa hiyo alikuwa anawasiliana na mwenzie, na hii na nukuu ni interview yake aliifanya. Kwa hiyo alikuwa anawasiliana na mwenzie, anamwambia bwana huku kuzuri, bwana hivi fanya mpango basi, ongea na viongozi, si hivi na hivi, si hivi na hivi. Kwa hiyo unajua ni ngumu, si binadamu tumetofautiana. Kuna mtu anaweza mwepesi sana kuongea na viongozi, bwana kuna mtu hivi na hivi, na kuna mtu mzito. Kwa hiyo yeye mwenyewe baada ya kuona kuna vitu haviendi, yeye mwenyewe alituma kama proposal kwamba nahitaji kuja kuchezea kwenye timu. Kwa hiyo viongozi wa Simba wakamwambia basi subiri, ikifika muda utaitwa. Kwa hiyo hata siku ambayo Meddie Kagere anaambiwa bwana mwambie Francis Kahata awe tayari kuja kuchezea Simba, anaambia alivyopigiwa ile simu na Meddie Kagere, unaambia siku karibia tatu hakupata usingizi. Unaelewa kwamba yeye mwenyewe ana hamu, kweli wameniita kweli. Yani hiyo kama ulienda kwa Mwamposa hapo unasema da ese mafuta ya upako yametiki, unaelewa, au maji ya upako yametiki. Kwa hiyo ni vitu kama kwa mchezaji mwenyewe ana hamu, na hata alivyokuja ndani ya Simba kweli alionyesha ile hamu yake na jitihada za kucheza, japo mwisho wa siku kiwango chake ikawa kidogo na hivyo, japo hata ukizungumzia kiwango, ukizungumzia nini, kwangu mimi naweza nikasema Francis Kahata alikuwa bado yuko bora sana kuitumikia Simba, lakini viongozi wakasema bwana kiwango chake kimefika mwisho, lakini mchezaji anaitumikia. Hii ina maana gani? Kwamba mchezaji anapokuja kwenye timu yako anahitaji aitumikie jezi yako. Unaelewa? Kuna mtoto mmoja Simba wa mwanzishi sana, anaitwa Karabaka. Mimi namkubali sana bwana mdogo, yuko vizuri sana. Unaelewa? Lakini I hope ipo siku atakuja kuipambania vizuri sana nembo ya Simba Sports Club. Kwa hiyo hii ina maana kwamba wachezaji wanaokuja ndani ya Simba Sports Club wanahitaji wapewe muda na wapewe muda wa kucheza zaidi uwanjani. Sio kwamba mchezaji anakuja anasajiliwa, umemweka kwenye mechi za majaribio 2-3, unamwambia huyu hafai. Hii inatuvunja sana nguvu. Kuna wachezaji wengi sana tumewacha ambao wako bora, japo wengine tumewacha sio kwa sababu wabovu, wengine tumewacha kwa ajili ya zile hujuma ambazo zilizokuwa zinaenea na zile vitu ambavyo vilikuwa sio sawa. Kwa hiyo tukasema ngoja tusafishe, tuweke pembeni haya makapi ili tuchukue watu wapya waje waitumikie nembo ya Simba Sports Club. Na kinachofanyika sasa hivi, kongole kwa kocha, kongole kwa benchi la ufundi. Na mimi niwaambie mashabiki wenzangu, nimeona baadhi ya mashabiki na wanachama wanaanza kuzungumza kwamba kocha sijui anafanya nini kocha. Kama kuna timu kwenye ligi ya NBC Premier League, ligi ya Tanzania, kocha bora na kocha mzuri na kocha ambaye anajua anachokifanya ni kocha Fadlu. Unajua watu wengi wanamchukulia Fadlu kama vile ni kocha ambaye hawezi akadumu Simba Sports Club kwa muda mrefu, lakini hii inakuja kwamba baada ya kufungwa na Yanga watu wengi wanaona kama Simba kama vile imepoteana, lakini mimi nikwambie hakuna kocha bora kwenye ligi yetu ya NBC kama kocha Fadlu, kwa sababu ni kocha ambaye anatengeneza kikosi from underground, yani kutoka chini ya chini ili kikosi kije kuwa kikubwa zaidi, na hii inawashinda watu wengi sana. Watu sasa hivi hawataki kuangalia kwamba kwa nini, yani nimeona hata afisa habari wao Ali Kamwe akizungumza kwamba kocha wao kwamba ni kocha mzuri sana. Unaelewa, kocha Gamondi ni kocha bora zaidi. Lakini tunazungumza ubora wa Gamondi uko wapi? Unaelewa? Nabi ndo alikuwa kocha bora zaidi, ndo aliotengeneza kile kikosi. Kwa hiyo bado unaona kabisa mwalimu Gamondi anatembelea nyota ya Nabi. Unaelewa? Endapo hii Yanga itavyokuja kupoteza wachezaji wake nishati ya kutosha. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hata sasa hivi ukiangalia mchezo wao wanaocheza, mashabiki wenyewe wa Yanga wameshaanza kushika mioyo yao kabisa. Huu ni ukweli unajua. Unajua wengi wakiangalia clip kama hii, nazungumza Nyamisimba, watakwambia Nyamisimba kwa sababu ni Simba nini? Lakini huu ni ukweli. Mashabiki wengi wa Yanga wanavyoangalia game zao sasa hivi, yani wana 100 katika ile ushindi wa 100%. Sasa hivi labda wanaweka 70%. Yani hii nyingine wanaiacha muda wote tunaweza tukafungwa kwa sababu timu haiperform vile inavyotakiwa kama alivyokuwa kocha Nabi. Unaelewa? Haiperform vile. Unaona sasa hivi hata ushindi wao umekuwa wa shida, lakini ukiuliza kwamba tunakamiwa, lazima wakamiwe kwa sababu wao wameshajionyesha ni timu bora Tanzania, ni timu bora kwenye ligi yetu ya NBC Premier League. Unaelewa? Kwa hiyo timu zozote lazima waikamie, lazima wajilinde, wacheze kwa attention ili waweze kupata matokeo na wao vile vile. Kwa hiyo unavyoona kama Simba, timu nyingi zinazocheza na Simba ndo bahati aliyokuwa nayo kwamba watu wanafunguka, wanacheza na wao wanaenda wanafunguka, yani wanataka na wao ushindi, wanajua Simba utapishana nao, utaenda kufunga, utafanya hivi. Kwa hiyo unaona mechi zake katika mechi 8 alizocheza Simba mpaka sasa hivi ana clean sheet ya michezo mingapi? Ana ya michezo mitano, sio? Miwili kaja Kafungwa kaja kasare, sio sare ya goli 2-2 kaja kafungwa. Kwa hiyo hizi clean sheet sio kwamba zinapatikana bure, zinapatikana kwa sababu wale tunaocheza nao hawataki kuamini kwamba zile timu zingine, nimekwambia ukiitoa Azam, ukiitoa Yanga, hizi zilizobaki zote kwenye ligi kuu zinaona kabisa zinaweza kucompete na Simba ndani ya pitch na zikapata matokeo, na ndio maana sasa unaona pale sasa wanavyokuja kuadhibiwa. Angalia jana game ya Namungo. Namungo alikuwa anacheza kana kwamba anacheza na timu ya kawaida sana, yani labda anacheza na EF, lakini angalia kilichomkuta, anafungwa goli 3, clean sheet, pointi 3 na magoli 3. Na hii itakuja kutokea, kuna timu kwenye ligi yetu hii itakuja kupigwa mpaka goli 8. Na Simba hii ambayo mnaiona sasa hivi mnaichukulia mzaa mzaa. Kwa hiyo Fadlu ni kocha bora sana, na hata wale mashabiki wa Simba na wale wanachama wa Simba wanaosema kwamba kocha Fadlu ni kocha ambaye labda hataweza kudumu ndani ya Simba, mimi niwaambie viongozi wa Simba waachane na maneno ya mashabiki, wamwache kocha Fadlu, wachukue maoni yake anayosema kwamba anahitaji wachezaji watatu kwenye kuongeza kikosi chake, wamsikilize na wasajili wale wachezaji anaowataka. Hii Simba hii na uhakika kabisa hata marudiano na mtani hatoleta timu uwanjani.